Uchawi katika istilahi ya kisheria ametaja ahlul ilmi, ametaja Fakhruddin Ar-Razi, kadhalika al-Imam Ibn Qudama Al-Maqdisi, kadhalika al-Imam Ibn Al-Qayyim, na wasiokuwa hawa katika ahlul ilmi. Anasema Fakhruddin Ar-Razi katika Al-Misbah Al-Munir, anasema as-sihru fi 'urfi ash-shar'i mukhtas bikulli amrin yakhfa sababuhu wa yutakhayyalu ala ghairi haqiqatihi wa yajri majra at-tamwih wal khada'i au al-khida'. Anasema Fakhruddin Ar-Razi, uchawi katika urfu ya kisheria umehusika na jambo ambalo imefichikamana ile sababu yake, lakini pia ukatendeka kinyume na ule uhakika wake, na uchawi hupita katika njia za udanganyifu. Al-Imam Ibn Qudama Al-Maqdisi yeye anasema uchawi huwa uqadun wa ruqa. Uchawi ni vitu ambavyo vifundofundo ambavyo hufungwa, lakini waruqa na matabano, wa kalamun yatakallamu bihi au yaktubuhu, na maneno ambayo mtu anazungumza maneno hayo au huyaandika. Yani mtu anaweza akawa afanye uchawi aroga kwa kuzungumza au akawa aandika. Sasa akaandika kitu akaja akakitundika sehemu au akakifukia sehemu, uchawi huu. Au ya'malu shay'an yu'athiru fi badani al-mashhuri, au akatenda kitu ambacho huathiri katika mwili wa yule aliyorogwa, au qalbihi, au moyo wake, mtu akauvuruga moyo wa mwenzake kwa huo uchawi, au aqlihi, au akili yake. Mtu anaweza akavurugwa akili kwa njia hizi, kwa uchawi. Mtu akafanya uchawi akavuruga akili ya mtu, lakini min ghairi mubasharatin lahu, basi na kumbashiri yule mtu mwenyewe. Yani akaenda, anaweza akafanya uchawi amejificha sehemu ya mbali kabisa, akawa afanya mambo hayo. Wala hu haqiqatun, uchawi ule hakika. Faminhu ma yaqtul wa minhu ma yumrid, upo uchawi ambao unaua na upo uchawi ambao unamfanya mtu awe na maradhi. Wama ya'khudhu ar-rajula an imra'atihi fayamna'uhu wat'aha, lakini upo uchawi ambao unamchukua mtu kutokana na mkewe, yani ukamzuilia mtu akawa ashindwa kufanya tendo la ndoa na mke wake, kumbe tayari ashafanyiwa kitu huyo. Kwa hiyo uchawi upo katika aina nyingi. Upo uchawi wa design hii pia. Wama ya'khudhu ar-rajula an imra'atihi fayamna'uhu wat'aha, upo uchawi ambao humchukua mtu kutokana na mkewe ukamzuilia kumuingilia, kufanya tendo la ndoa, mtu akashindwa, kumbe kafanyiwa uchawi. Kwa hiyo wachawi wana aina nyingi za uchawi. Wa minhu ma yufarriqu baina almar'i wa zawjihi, lakini pia upo uchawi ambao hutenganisha baina ya mtu na mkewe. Yani mtu ana mke wake akafanyiwa uchawi, basi ikafikia hatua mpaka wakaachana, kafanyiwa uchawi. Wama yubaghidhu ahadahuma ila al-akhar au yuhabbibu baina ithnaini. Al-Imam Ibn Qudama Al-Maqdisi Hanbali sema pia na kuna uchawi ambao wamchukiza mmoja wao kwa mwingine. Inaweza ikawa mmoja katika wanandoa wawili kawa mmoja amchukia mwenzake tu.
Au mtu akaona hao mabwana ni marafiki yao, kafanya aina ya uchawi, akawa mmoja akawa kafanyia uchawi amchukia mwenzake. Sasa mtu ajiuliza, huyu ni rafiki yangu, tuna mkakati huu na ule, mbona kumeingia adawa, mbona kumeingia uadui, kuna nini? Sihir, uchawi. Kwa hiyo watu wachawi ni watu wabaya kabisa. Kwa hiyo wama yubaghidhu ahadahuma, upo uchawi ambao humchukiza mmoja wao ila al-akhar, kwa mwingine, au yuhabbibu baina ithnaini, au ukapendezesha baina ya watu wawili. Yani watu wakafanyiwa uchawi ikawa wapendana. Kwa hiyo huu ndio uchawi ndugu zangu, kwa maneno haya ambayo ameyataja al-Imam Ibn al-Qayyim kwamba ni vifundo ambavyo uchawi mwingine hutengenezwa kwa kufunga funga vitu au na matabano kama alivyosema al-Imam Ibn al-Qayyim, na maneno ambayo huzungumzwa au huandikwa, au mtu akafanya kitu ambacho kikaathiri katika mwili wa yule aliyorogwa au moyo wake au akili yake pasi na mubashara. Na uchawi una uhakika, kuna uchawi unaua, kuna uchawi ambao unamtia mtu maradhi, kuna uchawi ambao wamzuilia mtu kumwendea ahali wake, kuna uchawi ambao watenganisha baina ya mtu na mkewe, kuna uchawi ambao wa kutia chuki baina ya wapendanao, na kuna uchawi wa kuwafanya watu wapendane. Huo ni uchawi ndugu zangu katika imani. Lakini uchawi pia wanasema ahlul ilmi huwa ittifaqun baina sahirin wa shaytan, uchawi ni maafikiano baina ya mchawi na shaytan, ala an yaquma as-sahiru bifi'li ba'dhi al-muharramati au ash-shirkiyati. Ni maafikiano baina ya mchawi na sheitani kwamba afanye yule mchawi afanye vitendo vya baadhi ya vitendo vya haramu. Kitendo hicho kikawa ni cha haramu, mtu akakifanya ili kutekeleza na kuutengeneza ule uchawi kwa kufanya vitu vya haramu au shirkiyat, au vitu vya ushirikina. Akafanya watu vitu vya ushirikina, ndio uchawi watengenezwa hapa. Fi muqabil musaadati ash-shaytani lahu wa ta'atihi fima yatlubu minhu, katika kukabiliana na ule msaada wa sheitani kwake yeye na kumtii katika kile ambacho anakitaka kwake yeye. Naambiwa na mchawi na sheitani, kama wataka tufanye jambo hili, fanya hiki, fanya hiki, jambo likakaa sawa sawa. Kwa hiyo mchawi ni mtu ambaye ana mafungamano baina yake yeye na sheitani katika kutekeleza jambo lake hilo. Kwa hiyo huu ndio uchawi ndugu zangu.